Go on, go on.
Guess my first rental house location. Rental house yangu ya kwanza nikitoka shule.
Rental.
Nyumba ile nilipangisha ya kwanza ilikuwa wapi?
Nyumba ile
Area gani?
Si ilikuwa Mombasa.
Na ilikuwa wapi area hiyo Mombasa?
Ilikuwa huko Likoni.
Likoni na wapi?
I mean,
Wait, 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 wait. Oh, hiyo ni story nilipiga lakini ni kama ulishika.
si ni Likoni. Si ni Likoni. Me, I don't know the destination.
Aki, Aki, umepata hapo.
Me, I know Mombasa, Likoni. Yes. You see me, I know.
Yeah, it's a location ni Likoni, yes, even though you cannot specify the exact location, but ni Likoni.
I don't know. It's nimesema Mombasa, Likoni.
Aki guys, I remember guys, during that time ilikuwa ni Likoni guys, huh? First rental house, that was 2012 or 20 what?
So I got it.
Huh? Hey, you got it.
It was when?
Ilikuwa ni nyumba ya 1500 bob.
Yo, imagine hiyo ni mingi.
1500 shillings. And
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something just nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something just nothing fake to me.
Hello guys, hello guys, hello guys. This is Sammy Family 254.
Yes, guys.
Yes.
Welcome back again to our YouTube channel, guys. We have a very interesting video today.
Yeah.
Yeah, so like today, vlog yetu ya leo inaenda hivi, like I have questions. Wewe pia uko na maswali zako, si ndio? So like we want to know like how well do we know each other?
True. Yeah, how well do you know each other?
So he has his questions to me and I have my questions for him.
Yeah.
Tutaona mwenye ata guess correct.
But I think, yeah, so is, yeah. Now who is going to start before we tell our people to keep on subscribing for our returning subscribers, continue watching to the end, right?
Yeah.
Uh-huh.
So guys, that's our vlog.
Yeah, I think guys, the vlog for today, it's gonna be amazing.
Very.
Yeah. And as usual, always remember to like, share.
Subscribe and comment.
Tukutane hapo comment section hapo pia.
Yeah.
You can also suggest for us on what to do for next time. Yeah.
Yes, guys, if you're new in this page, consider subscribing.
Yeah.
If you are a returning subscriber, don't get out of here.
Yes.
Yeah, continue liking and supporting us.
And subscribing, sharing our link to any of their groups, on any of their friends, right?
Yes, guys.
Yeah, so let's go, guys.
So, tuko na questions ngapi? You have five, I have five.
Okay, right now we have five questions each and everyone. And I think you are the one going to start. Eh?
I start. I go first.
You just do go first.
Okay.
Unani question, we discuss about it. Then we go to the next question. Cynthia?
Okay.
Yeah. Let's go, guys. Keep on watching.
Guys.
Yeah.
Oh, so question one.
Eh.
Inasema, my favorite high school subject.
Your favorite high school subject?
Yeah.
Your favorite high school subject definitely was Chem.
Surely.
Is it Chem?
Chem.
Mm.
Wewe ulikuwa unapenda chem in the first place.
Mm-mm.
Na mimi mbona sasa mimi nipende? Eti chem.
Mm. I'm just guessing, though I'm not sure.
Guys, it's chemistry. The way I hated that subject, time inafika mimi nasikia tu kulala, but
Yeah. Yes, that was the most subject you hated.
no.
Mm. Ni gani uli hate?
Kinda that one. Hata si eti kinda hiyo.
Mm.
Ilikuwa hiyo chemistry.
Eh.
Ah, ile ilikuwa tu balaa.
Wa, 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 wa. Which means hapo nimenoa.
Hapo umenoa. So my favorite high school subject was geography.
Oh, geography.
Yeah.
And I actually I was thinking of that. I don't know what.
No, why didn't you say? Mbona hukusema?
Mm. Eh.
Not chemistry, it's geography.
Yes. Mm.
Yes. Sasa hiyo umenoa.
Anyway, hiyo ni nimenoa guys. I think I'm going next.
Chem ni za watu wengine, si mimi. Why?
Yeah, it's my time now. And my question is very, very simple. Eh? My question is very, very simple. And I think you should be knowing this. Eh?
Okay, go on.
What was my mom's full name? My late mom.
God have mercy upon
Your
What was her
us.
late mom full name.
full names? Yeah.
Sio anaitwa Christine Oyola.
Okay, that is okay, yeah.
No, ni
You are right, but you've mentioned first name and surname and last name.
See, that's the name.
Middle name.
Na sio ndio iliandikwa hiyo. Sijui ni Adhiambo ama nani.
Yeah, which means kuna jina moja hapo umesahau, middle name.
Mimi sikuona. Mimi umai niambia middle name. Mimi si unaniambia naitwa hivi.
You've tried.
Hata ile kwa gravesite ilikuwa hiyo.
Yeah, but there was a middle name there. I think you did not see it.
You've never told me about it.
Was Christine Akinyi Oyola.
Not Adhiambo.
Akinyi.
Si ni Adhiambo.
Akinyi, si Adhiambo. La,
Sasa hiyo nimepata ka half.
hiyo umepata ni kama half.
At least niko na clue.
Yes.
Okay.
5 over 10.
5. I'm the next.
Yeah, you're the next person. Umeteka.
Woo. Number 2.
Yes. Aha.
Question number 2, guys. Imagine this time nilikusaidia vitu ngumu.
Walai.
Hakuna yenye utapata.
Hebu let's go next to one.
I'm very sure mtapata.
Huenda hata saa zingine hiyo yenye unafikiria sitapata ndio naweza pata. That's simple you think.
Okay.
The simple.
Na utoke na zero, imagine utanilipisha.
Haya.
Hey. My former primary school. I told you just the other day. Tell me.
Your former primary school.
Yes.
When? Do I really have idea?
No idea. There was a time I told you here.
Your former primary school.
Hata una clue.
Oh, your former primary school.
Not high school. My former primary school.
Uh-huh.
Hata nilikwambia ilikuwa karibu na home.
Yeah, nakumbuka sana hiyo jina. It actually it was a private school, eh?
I imagine no, ilikuwa tu public after kutoka huko.
It was a public school.
Penye nimesomea sasa hizo ma latest hizo class 7 8 hizo.
Uh-huh.
Ilikuwa gani?
Because Nyakach Girls naye ni high school, hiyo naye najua.
Hiyo ni high school.
But sasa hii primary school hiyo naye najuaga tu na nimesahau.
Umesahau.
Sijui Kadiangama.
Kadianga hizo ni subdivision.
Aha.
Hiyo si shule.
Wow. Hiyo acha tu niseme hiyo nimeshindwa.
Umeshindwa.
Badala sasa ni bye bye time na ni kitu nimesahau.
Sawa.
But unaweza niambia tu.
Nilikwambia juzi hapo ilikuwa inaitwa Nyadero Primary.
Nyadero. Ah, Nyadero Primary School.
Why did you forget?
Guys,
So you have zero.
keep on watching and at least hapo comment section pia we need something there, please guys.
Guys, si mnaona vile ana misbehave.
Hapo yenyewe ni kama mimi sijapata. Wewe you are 5 over 10 nilikuwa nimekupea. Wewe me I'm nil, sijapata anything, right?
Yeah.
So okay, let me go next.
Your second question.
My second question is
Go on, go on.
Guess my first rental house location. Rental house yangu ya kwanza nikitoka shule, nyumba ile nilipangisha ya kwanza ilikuwa wapi?
At rental nyumba ile
Area gani?
si ilikuwa Mombasa.
Na ilikuwa wapi area hiyo Mombasa?
Ilikuwa huko Likoni.
Likoni na wapi?
I mean,
Wait, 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 wait.
si ni Likoni.
Oh, hiyo ni story nilipiga lakini ni kama ulishika.
Si ni Likoni. Me, I don't know the destination.
Aki, aki umepata hapo.
Me, I know Mombasa, Likoni. Yes. You see me, I know.
Yeah, it's a location ni Likoni, yes, even though you cannot specify the exact location, but ni Likoni.
I don't know. It's nimesema Mombasa, Likoni.
Aki guys, I remember guys, during that time ilikuwa ni Likoni guys, huh? First rental house, that was 2012 or 20 what?
So I got it.
Huh?
It was when?
Hey, you got it. Ilikuwa ni nyumba ya 1500 bob.
Yote.
1500, 1500 shillings.
Imagine hiyo ni mingi.
And actually when I remember,
Watu wanalipanga 200 per month
God have mercy upon us.
when I remember very well, it was unajua huko Likoni there is these Swahili houses.
for a start. Eh.
Ni zile unapataga entrance ni moja, yes, but wakati unaingia hivi kuna sasa mlango zimefesiana hivi.
Eh.
Then choo inakuwaga huko, na ni choo safi.
Choo ilikuwa nje.
Ni nje but within the compound.
Tiled kama iko tiled.
Haina tile, ni cement tu, lakini ni safi, single room iko na ceiling board.
But ni cement tu safi. Okay.
Guys, I even remember the place and when I visit Mombasa, I'll make sure nimeenda kumpelekea hata huyo landlady wangu sugar.
Okay. Guys, imagine I can remember that. Bado wako. She's still alive.
I'm just guessing, sijui, but nitaenda huko nimsalimie hata na sukari jameni.
Okay. Fine, fine, guys.
So
Continue watching the video to the end, guys.
yeah, hapo tayari umepata that oh, Your question ni question 3.
My next question, question 3. Question 3. Three, yeah.
Yangu ndio number 2 umepata, si ndio?
Yeah.
Number 1 pia ulipata 5 over 5 over 10.
Like nimepata kitu kama hiyo.
Yes.
Si ni one one, one mark, one mark, one mark per question.
One mark, one mark, eh? It's okay. So tuende next.
Number three. My number three question.
Yeah. Eh,
My mother's full name.
Your mother's full names.
Yes. Umekuwa ukimtumia bado inakutulianga jina gani?
Yeah, your mother's full names are Alice Awuor Juma. Hapo si nimepata?
Hujapata.
Alice Awuor Juma. Hapo nimepata jameni. Hapo siwezi nini.
Hapo amepata.
Hmm?
Hapo amepata.
So hiyo ni one over what? Haya. I think I'm the next patient.
Question three.
Question 4 yangu.
Imagine hizo
Question 4 yangu.
Question three. Hakuna question. Si mimi ndo nimesema the third nini?
Wewe ndio umesema gani?
The third question. Meaning wewe ndo sasa unaenda kwa ya tatu because mimi ndo nilitangulia.
Oh, yeah. Mimi ndio naenda kwa ya tatu. Okay, I think this question hii ni kenye tumeai discuss na wewe.
Gani hiyo?
Eh? We already discussed about this question.
Alafu najua wewe hakuna swali umepata kwa hizo tatu nimesha kuuliza.
Eh, na Alice nimepata jamani. Another question, the next question ni guess how many kids I want from you.
Eti you want from me?
Yes.
Hey, one is enough.
Eh.
Or maybe niseme tu two. Two.
Uh-huh.
Two kids are enough.
Sasa which one specifically?
Which ones as in?
Which one specifically? Because you need to specify if it's one, sema one. If it's two, you said two.
I said two. I said two.
Yeah, I think that is what we discussed about.
That one I know two. Two enough.
I think that is what we discussed about. Guys, comment, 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 guys, jameni.
Comment down below, guys.
Eh?
Watch till the end.
Guys, comment.
Your next question.
Yeah, my next question. Guess my favorite meal yangu ni gani?
Favorite meal yako?
Eh, favorite meal yangu ni gani?
Si ni omena na ugali.
Ah, hiyo umepata. Hapo hata siku.
Unaniuliza vitu rahisi rahisi.
Yani, okay, by the next time naenda kuset questions zingine difficult kabisa.
Unaniuliza vitu zenye mi najua, zile najua. It's omena and ugali.
Naenda ku fried omena, that's good.
Fried omena.
Hiyo umepata.
Hii hata
Aha. Yeah, so I think wewe ndio unaenda next. Do you have a last question ama yako ni gani? Umemaliza?
Nimebakisha mbili.
Oh, umebakisha mbili.
Kwani uko na umebakisha ngapi?
Mimi nimebakisha moja.
Yaje sasa?
Yeah. Aha.
My worst color.
Your worst color.
Yes.
Your worst color is pink.
You got it. Guys, by the way, my worst color is pink. I you me pink, no.
Yes. Na unajua sasa pink ndio mademu wengi wanapendaga.
Up, pink.
Mbona yako tena imekuwa opposite?
Imagine that's my worst.
Ah, yeah.
Z. Pink. Guys, by the way, pink, no.
Because favorite najua ni brown.
But by the way, nini wasichana wanapenda pink?
Wengi wanapendaga pink.
After pink ni red. Ah, hizo color mbili Z.
Ah,
But eri hata red.
yeah.
Eri red kushinda pink. Yeah, so hiyo umepata guys.
That's good. Hiyo nimepata.
At least sasa kama improve.
Yeah, nimeimprove.
Ulianza kuniangusha at first.
Yeah. Yes, unajua sasa kuanza, eh?
You're waking up.
I'm now waking up, eh?
Okay.
I think I have one more question is here. I have another last question.
Even me, I got one remaining.
My last question is, eh?
Eh,
Guess my affordable favorite car. You know when I say when I mention affordable favorite car, yeah, it's like yani ni kenye at least in 1 year, 2 years time I'll be able to have will be able to have it.
your favorite, affordable. I know. Everything is affordable.
Ah ah. Unajua sasa kuna gari zingine pia zenye napenda, eh? Kama Ferrari, eh?
So you work hard and you get it.
Napenda lakini sasa unapata zile ni 400 million, eh?
Kwani you can't get 400 million?
Okay, naweza pata lakini 400 million itapata lini? Unaona?
You can get.
Hiyo labda mtoto wetu ndiye atakuja but mimi kenye naweza piga hesabu naweza piga ni less than 5 million.
No, you must.
That is affordable. You see, that can be affordable to me in some years coming, eh?
That's affordable.
Eh? In 1 year, 2 years, eh?
Okay.
So, what's my affordable favorite car?
Me, I don't know. Let me guess. Let me take a look and guess.
Eh,
Affordable.
A favorite, affordable favorite car.
Si ni Audi? Audi.
I also love Audi, but it's not my favorite car.
Q7.
The car I'm thinking of maybe next time, eh? Or in 2 years, 3 years time, Mungu akitufungulie njia, hiyo nitachukua, eh?
Si ni hiyo ndio ulisema?
Hata hiyo gari huwa tukiona tu na wewe lazima huwa niongee.
You talk about many cars. Si gari ukiona kila wakati unaongelelea.
Yeah.
You talk about many cars.
Hiyo kwa hivyo umeshindwa hiyo.
Let me guess again.
You can also guess another one.
Let me try another one.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with
Si Audi nimesema.
Audi pia napenda lakini Sio hiyo.
Si hiyo.
Kuna that strong durable car yenye nasemanga hii nikipata like 4 or 3 point something lazima niende.
Hiyo basi mimi sijaisikia.
Because definitely si gari za Japan. Mimi sitambui, mimi hapana tambua Japanese car.
Basi mimi hiyo sijui.
It's Volvo. Eh? Volvo CX-90. Eh?
Volvo.
Volvo CX-90. Eh?
Eti hiyo ndio sasa inakufurahisha.
Hiyo ndio sasa favorite yangu, affordable favorite. Eh? In affordable na ni long lasting, long, strong and durable car.
Hiyo ndio unataka.
Eh.
Okay.
Hiyo ni gari ile unaweza semanga at least inaweza kukupush up to 30 years. 30 years tuko wapi? Tena tumepata do nyingine tukanunua nyingine, mtoto akimbie na hiyo. Because guys, I don't go for cars for resale value. Mimi I buy car for my safety or my family's safety. Gari yenye ukienda 150 na ina roll, speed ya 150 ina roll, stable, stability ndio naangalia.
Okay.
Anyway, we are going to the next question ni yako, si ndio?
Yeah.
Which is last question.
Umebakisha ngapi?
Mi nimemaliza sasa.
Okay.
Hata wacha niweke simu hapo chini sasa.
My KCPE marks.
Your KCPE marks.
Yes.
Hiyo naye hujai niambia, but I can just guess, eh? Was below 400, 390.
Kwani nilikuwa chopi 390. Hiyo public school unapata 390. Hey.
Kwanza public school ndio wana performingi genuinely.
Me, I failed. I failed. By the way, I didn't perform that much.
Hiyo naye hujai niambia by the way. Definitely hiyo nitanoa.
You don't know.
Hiyo naye sijui.
Questions zako zimeisha ama?
Question zangu zimeisha, nimemaliza last question yangu. Hiyo ndio last yako pia, si ndio?
Hii ndio last yangu. So, umesema ujui?
Hiyo naye siwezi because you've never mentioned that to me.
Sijai sema. Ilikuwa 323.
Oh, 323. Even though you tried.
I passed bana.
323, yes, mbaya. Yeah, so guys,
So, wewe ulipata ngapi? Ulipata ngapi?
350.
350. You passed. Nasema sasa marks zako ni ngapi? Umepata jina ya mam na gani tena?
Oh, easy. Nimepata, okay, nimepata jina ya mam. Alafu kuna, hebu go through hizo questions zako ndo.
Nimepata umepata my worst color.
Your worst color nimepata, hizo ni mbili.
I think there are only two. Umepata mbili.
The only two. Haya, na wewe umepata, wewe umepata zote?
Umepata mbili. 2 out of 5. Mi nimepata kitu nimenoa hapo ni gari tu. Your favorite.
Na
Yeah. Si ndio? So I got 4 out of 5.
Kwa hivyo nimepata mbili, wewe umegot four. Anyway guys, I also tried.
It's a try, guys. But my questions were a bit hard.
Unajua sasa mimi zangu zilikuwa mboga mboga.
Hata zako zimekuwa ngumu. Si mboga. Some were just quite complicated.
Zako zimekuwa ngumu kidogo because I remember primary school, former primary school, school.
That one I told you you were supposed to get. You didn't just remember.
Yes.
Alafu favorite subject yangu pia nimekuanga hapa nikikwambia kila siku kila siku. Hiyo ni kama pia ulisahau. Yeah. Hizo tu. Juu hiyo worst color pia ni kitu nimekuwa nikisema I don't like pink.
So it's so mi nimepata mbili, uko na nne, si ndio?
So uko na 2 out of 5, me I have 4 out of 5.
4 out of 5, yeah.
So obviously I'm the winner.
You are the winner.
What will you give me?
Hapo kuna 2K yako.
Juu nimekushinda. Utanipea nini?
2K yako iko hapa kwa simu.
Sawa.
Yeah.
So guys, That was it. Na mimi ndio nimetoka mshindi. Huyo ni kushika mkia. Ama wanasemanga aje?
Anyway, guys, we really appreciate for your time.
Yeah.
We don't take it for granted, and always watch our video to the end.
To the end, guys.
Do not forget to comment by the hapo comment section.
Hapo kwa comment section, guys. Hebu mchangamke, changamkeni, changamkeni.
We also need to see your opinions there.
Yeah, sure.
You can also suggest for us for what to do next.
Yeah.
Yeah.
At least mnatupeanga ka knowledge on what we should post.
Yeah.
Yeah, guys.
So I think we are just finalizing our video, and we need to say thank you so much, guys.
Thank you so
And we really enjoyed your time. Let's meet next time.
In the next vlog, guys.
Sammy Family 254.
254. Bye, guys.